Tukiendelea na masuala ya siasa na uchaguzi, ni kwamba kanisa la Kianglikana nchini limewataka Wakenya kutowachagua viongozi ambao wanakabiliwa na kashfa za ufisadi na utovu wa maadili. Maaskofu wa kanisa hilo pia wameitaka tume ya IEBC kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu umefanyika kwa njia ya uwazi. Kanisa hilo limesema kuwa litazindua mpango wa hamasisho kwa umma kabla ya uchaguzi mkuu.
The conference has launched a civic education resource booklet that our churches and church workers will be using for the purpose of informing, empowering, and sustaining our congregants in making informed choices. We note that in any election, there will be winners and losers. As a church, our clergy have also been sensitized to offer counsel to aspirants of all persuasion and support both losers and winners in counseling to come to the terms of their situation and lead them to a process of healing during and after the electioneering period.